Akitoa taarifa ya miezi 3 ya utekelezaji wa majukumu ya kuzuia na kupambana na rushwa katika mkoa wa Njombe, Kamanda wa TAKUKURU Kasim Ephraim amesema kamwe hawatasita kumchukulia hatua kiongozi yoyote ule atakayebainika kuhusika na utoaji ama kupokea rushwa ili apate nafasi ya kuchaguliwa.
Niseme ukweli, viongozi wa chama kama wanasikia ni aibu. Yaani chama, mwanachama wa chama X kingine ni maarufu, amekamatwa kwa kutoa rushwa na inathibitishwa imetendeka. Hiyo tuambiane viongozi kabisa, black and white. Hilo kwa kweli tutachukua hatua, lakini tunaamini kwa kukumbushana kupitia waandishi wa habari, ndugu zetu nyie, taarifa hii imefika kwa wao, nadhani kwamba hayo hayatafanyika.
Kwa kauli moja, vyama vya siasa pia vinaunga mkono na kupiga marufuku kwa watiania wowote watakaobainika kujihusisha na rushwa na kwamba vyama hivyo havitasita kuwaondoa katika vinyang'anyiro na kisha kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Rushwa inadumaza maendeleo ya nchi na ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama Chadema, kuwepo kwetu ni kuzuia matukio hayo, kudumaza maendeleo, kudumaza maisha ya watu kwa sababu tu ya kipengele hicho cha rushwa.
Na tupeleke wagombea walio tayari kuwahudumia Watanzania. Tusipeleke mgombea kwa sababu ametoa fedha au kwa sababu ni ndugu yako au kwa sababu moja au nyingine ambayo ni tofauti na maadili yetu ya chama.
Kando na uchaguzi, sehemu nyingine inayotajwa kunyoshewa vidole kwa wingi kuhusika na vitendo vya rushwa ni katika ofisi za watumishi wa serikali za mitaa pamoja na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, ambapo raia wameombwa kutoa ushirikiano ikiwemo kutumia teknolojia katika kupata ushahidi na kuripoti mara moja kwa taasisi husika ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Usitoe, kwanza usitoe. Tupe taarifa mapema tu arrange sisi, achukue ya kwetu ya moto. Na nashukuru mwananchi wakifanya hivyo mara mbili, tukafanya hivyo mara mbili mara tatu, itakuwa ni fundisho kwa wengine.
Wakazi wa Njombe wanasema rushwa imekuwa na madhara makubwa katika maisha ya kila siku licha kwamba bado haijakoma, huku wakisisitizana kutoa ushirikiano kwa mamlaka zenye wajibu ili ziweze kuwachukulia hatua.
Madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu tunapata mtu asiyeweza kutuongoza.
Lakini ujiulizi kwamba hiyo 1000 au shilingi 2000 amempa mtu kwa ajili ya nini?
Shiriki kutokomeza rushwa kwa kutoa taarifa za siri katika ofisi ya TAKUKURU iliyopo karibu nawe ili kulinda haki kwa maslahi yako na ya taifa. Kuzuia rushwa ni wajibu wako na ni wajibu wangu. Dickson Kanyika, Star TV.